Sasa leo niko na MEX, lakini pia niko na Fredrick Mulla, mmoja kati ya rappers wakali sana ambao tumewahi kubarikiwa TZ Bongo Bongo. Nataka niongee nao kidogo tujue namna gani inakuwa hip hop iko juu nao, and MEX Mulla ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya poa sana as you know. MEX, inakuwaje?
Shwari, niambie.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Uko tayari kiasi gani kuingia kwenye battle, kwa sababu tunaona umekuwa mentioned sana kwenye swala zima la battle. Uko tayari kiasi gani kuingia kwenye battle?
Mimi mambo ya battle nilifanya zamani, zamani sana. Hata Fredrick Mulla anajua. Battle nilifanya mimi na ya mwisho kuna moja nilifanya Local Spitter.
Okay.
Nilifanya tena mbili. Hizo ni rap battle, sio hata freestyle. Tumeenda tumeandika tukarudi tuka spit vitu. Umeona? Lakini hii battle si nini? Mimi na focus na muziki ndugu yangu. Haya mambo ya battle tuwaachie haya madogo yanaokuja sasa hivi. Then baadaye wao pia wakishajipata wata focus na muziki.
Alright. Mwanzoni wakati unakuwa mentioned ulihitaji kiasi cha pesa. Kiasi cha pesa pia watu wakaonyesha kwamba wako tayari, baadaye ukachange gear juu kwa juu, ilikuwaje?
Mimi yani hiyo kiasi cha pesa sio kwamba mshindi ndo apewe. Yani kwamba wekeni kati, yani hiyo ni nipeni mimi ili iye kwanza hapo niseme aha, okay, kidogo hapa kuna chochote kitu ambacho kinaingia ili mimi niendelee kufanya hiyo mnachotaka nifanye.
Kwanza.
Ushanielewa? Sio ile kuitana tu. Eh bwana, ibuka sio nini nini nini. Zamani tulikuwa tunafanya sana hizo. Oya, uko wapi? Nakuja. Oya, kuna freestyle gani? Eh, nakuja Coco Beach wapi? Tunaenda sana. Lakini sasa hizo zama zishapita. Sasa hivi tuna focus na muziki, tunataka tuipush game mbele. Yaani hatuwezi tukasema tu oya freestyle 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 kila siku. Hatuwezi. Kuna watu wenye vitu hivyo wanafanya sasa hivi, wacha wachangamshe game. Lakini hiyo 20 million nimeonyesha tu thamani ya mimi ya hip hop na thamani ya mimi kuwepo kwenye hip hop.
Why umeweka expensive sana hivyo, yani kumpata MEX kwa sasa hivi, yani maybe kwenye entertainment?
Kwa sababu walitaka niwepo kwenye mchongo wao.
Wewe unachukulia kama mchongo?
Kwenye mchongo wao, kwenye sheria zao na kazi ambao wanafanya wao. Si unanielewa? Yani everything wao ndo wana decide. Ushanielewa? Mimi naambiwa tu nije. Kwa hiyo mimi nakuwa najua michongo kama hiyo. Lakini hata hiyo 20 million jamani, tukiangalia kwa haraka haraka sio hela kubwa. Yaani sio hela kubwa kwa mwana hip hop, hata tukiangalia kidunia, kwa East Africa. Mtu kama Khaligraph, si Nyashinski ukitaja huko, yani 20 million ni kitu gani ndugu yangu? Ushanielewa? So mimi najua thamani yangu. Yaani thamani yangu ni zaidi ya 20 million. Yaani I'm priceless bro, I don't have a price. Lakini mimi naweka tu hiyo kuona wao wako serious kiasi gani kwenye hii issue yao. Si unanielewa? Eh.